Kuna kamsemo fulani hivi maarufu sana kwa wazungu wanasema kwamba the rich also cry, yaani kwamba matajiri na wenyewe pia huwa wanalia. Ehe, sema machozi yao ni tofauti na machozi ya wasiokuwa matajiri. Sasa Diamond bana amefungua kitu kuhusiana na alivyokuwa anashoot bana video ya Komasava kule Uingereza, akapokea simu ambayo ilifanya kwanza akaenda akajifungia bafuni akalia sana. Sasa Diamond bana amefungua kwamba alikuwa na shoot video ya Komasava, lakini katikati ya shooting bana akapokea simu kwamba benki zake ama benki yake, akaunti yake ya benki imefungiwa, na kufungiwa huko ni kutokana na yeye kukosa kulipa mapato ya TRA, ehe, mapato ya kodi. Sasa kwake hili jambo likamshtua sana na likamchanganya kiasi kwamba alikuwa yupo katikati ya video anaendelea kushoot, lakini amepokea taarifa ambayo imemhuzunisha kidogo. Sasa anasema kwamba akapause kidogo, akaenda ndani ya bafu kama akalia sana. Sasa amekuwa amesema kwamba remember when I was shooting the Komasava video in Paris, I received a call from Tanzania. There was some tax issues, you know, all companies have those. I was like, what happened now? Your account has been locked. It's like how in the middle of the Komasava video shoot, I cried, man. I cried. Then I started calling my CFO. I was like, what happened? He said, oh, some documentary was supposed to be submitted. I was like, then submit it, then submit them. You get the point, but I received it in the middle of the shooting Komasava. We sorted it out, but I went to the bathroom and I cried. Hii inaonyesha namna gani hizi habari bana zilimshtua Diamond na zikamtoa kwenye reli kidogo. Yaani yupo katikati ya video na anapokea taarifa ambazo zinamchanganya kidogo. Sasa kupitia mahojiano haya alikuwa anasema kwamba being your own boss bana ni kazi moja ngumu sana. Yaani kuwa wewe ndio boss wa kampuni yako, unakimbiza makampuni, unakimbiza mabiashara, unakimbiza vitu vingi, na kuna mambo yako personal ama mambo yako binafsi ambayo pia unayafanya. Bana kubalance inakuwa ni vigumu sana. Sema kwa upande wake, moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikimpa stress kubwa ni kumanage hivi vitu vyote ambavyo vipo chini yake yeye kama boss, yeye kama kiongozi. Sasa akawa amepigia mfano tu wa hii simu ambayo alipokea kusema kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kiongozi alafu ukose kuwa na focus bana, vinaweza vikakutoa kwenye reli kwa uwepesi kabisa. Lakini kwake bana amejaribu kushare na sisi namna ambavyo alihandle swala zima mpaka kulimaliza bwana.